Yuko tayari kutoa nusu ya mali zake yule bwana atoe matatizo. Yaani yule huwa hapendi matatizo hata kidogo. Hayupo kituoni. Washamtoa, wamepokea rushwa. Mnatoa macho. Hakuna mtuhumiwa tena kule. Yule jamaa sijui ndo afande yule mwenye masharubu hapa kama kanyewa na kunguru. Yule bwana kashachukua pesa zake kwa Hamdala Kiuno na kamwachia yule bwana kaondoka. Kwa hiyo ndo maana nimekuja hapa kwa pamoja tuweke kikao kwa sababu ya kulipiza kisasi. Kisasi cha kumfunga yule bwana kutumia sheria hatukiwezi, kwa sababu yule bwana anatumia pesa. Yule bwana tunatakiwa tumfyokole sisi wenyewe.
Sasa twafanya nini? Heti bwana Msegena, twafanya nini yule bwana? Maana mimi nilitegemea kwamba rungu la serikali nimpige kichwani yule bwana anyooke, halafu na haki yetu sie tuipate. Sasa kama wamemuachia, maana yake ni kwamba yule bwana atakuwa huru na atafanya mambo yake kama kawaida. Ukatili utabaki pale pale. Twafanya nini? Twamfanya nini Hamdala Kiuno?
Ndo kama nilivyokuambia kijana, yule tunatakiwa tumfyokole sisi wenyewe bila kutumia mtu yoyote yule, kwa sababu ukimpeleka serikalini yule bwana, sheria inashindwa kufuata mkondo kwa sababu anatumia pesa nyingi, na baadhi ya askari wengine mle wanatamaa. Ukimwonyesha kibunda kidogo tayari, kama huyu ambaye ameonyeshwa fedha kidogo amelegeza kamwachia. Kwa hiyo sisi wenyewe ndo tuwe serikali, tuwe mahakimu, tumfyakule tunavyotaka, kwa sababu sisi tulionyesha mfano kidogo. Mwanamke wako usimuone hivyo. Huyu alishawahi kunya kule kwa Hamdala Kiuno vibaya mno, harufu hadi yule bwana akazimia.
Sasa hiyo ina manufaa gani? Kwa sababu mimi ninavyojua kwenye kesi mtampeleka mahakamani, yule bwana atafungwa, halafu mtalipwa fidia. Mtalipwa. Sasa kama huku tunamfyodola wenyewe, maana yake ni kwamba si hatutapata chochote kile. Yaani ni umasikini kwenda mbele, kwa sababu tutakuwa tunapoteza muda. Tutakuwa tunapoteza muda, mzee Msegena.
Ili kumbe ndio wale wale diawaza ufira. Kumbe wewe unawaza pesa akilini mwako eh? Wewe unataka kulipiza kisasi au unataka kupata pesa?
Kulipiza kisasi.
Sasa focus kwenye kulipiza kisasi, kwa sababu kama serikalini kwenye vyombo vya sheria umeshindwa, wewe inatakiwa tufyodole yule mtu, tumnyooshe sisi wenyewe. Wewe hebu fikiria, mke wako katofyolewa na wewe umepigwa risasi mchana kweupe, umeona alimanusura ufe. Je, ungekufa hizo pesa unazotamka mdomoni mwako ungeziona hata kuziona kwenye maisha ya kawaida? Wewe focus kwenye kulipiza kisasi, achana na pesa. Pesa zitakuja baadaye tu huko.
Mme wangu, huu muda sio wa kuwaza pesa kabisa. Kweli alichokisema mzee Msegena, tusiwaze pesa akilini mwetu, tuwaze tu kulipiza kisasi. Itabidi tumnyoshe yule mzee anyooke. Kama ni fidia tutalipwa baadaye, baada ya kunyong'onyea, maana tutamnyong'onyesha kiasi kwamba atakosa nguvu, na hata kama tutampeleka sasa kwenye vyombo vya sheria atashindwa hata kuhonga.
Ewa. Itabidi tumpake vumbi huyu awe mmoja wetu, si ndio Buju?
Hapakwe.
Haika haika mtozeni kaita kamgule kamgule kamnyosola mayai ya bundi amepasukia kwenye kishundu cha Hamdala Kiuno, mtu ambaye ni katili kupitiliza, anataka kuliabli maisha. Hey.
Usiwaze mme wangu, usije ukamuogopa, mzoee. Ndo anakufanyia dawa hivyo ili uwe kama sisi.
Haika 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 kamtoza kamlekela waita waita wasiwaitile kwa mkanga kulonga mkanta mfende mkata gogo Hamdala Kiuno kakata gogo likakatika kakata mkata mkila mafantu fantu fantu kamnyosola life. Mayai nayo yakaja kwa mfunto mfunto, mayai ya bundi, mayai ya njoka yakaja kupasukia kwenye kishundu cha Hamdala Kiuno. Yanatengeneza utelezi, hayatengenezi?
Yanatengeneza, itikia.
Yanatengeneza utelezi, hayatengenezi?
Yanatengeneza.
Sadakta. Muulize kama yuko tayari kupakwa vumbi.
Eti baba, uko tayari kupakwa vumbi? Ala, vumbi gani tena hilo? Vumbi la Kongo au vumbi hili hili la mchanga wa kawaida? Hebu kuwa specific. Vumbi la Kongo, eti vumbi la Kongo tena. Vumbi hili la kawaida la nanili, vumbi la uganga. Kama ni hilo vumbi la uganga, mimi niko tayari kupakwa, we nipake tu.
Vumbi dino vumbi hiyo vumbi lya Kongo, vumbi lya kisaisai, vumbi lya mzee Msegena, vumbi litoge, vumbi zito, vumbi ambalo lyata kumfisa mbwanga unakwenda mfyokole babita. Si vumbi la Mkongo kusema vumbi la umalaya au vumbi la kufanyia mapenzi. Hapana, vumbi la kiganga la kichawi kutoka katika ukoo wa mzee Msegena. Hula hula.
Mwanangu, we sasa hivi ni kama mwanangu tena, kwa sababu kijana ambaye nilikuwa naishi naye namtegemea kwa kila kitu, mshauri wangu, tunakuwa pamoja siku zote, tunafanya madili kwa pamoja, kanikimbia baada ya mimi kupata matatizo yale ya kudondoka pale ghafla, akakimbia. Bahati nzuri umekuja kunisaidia, ni kama bahati tu. Kwa hiyo basi mimi nimeamua kukuongeza kwenye familia yangu, na wewe ndo mrithi wa mali zangu. Sina mtu yoyote wa kurithi hii mali, wewe ndo mrithi wa pekee. Kombo, karibu sana. Na mimi bana nimeamua kuondoka pale nyumbani kwangu kwa sababu kwanza kuna mauzauza. Kuna mauzauza yasiyokuwa ya kawaida. Nimeamua niache ile nyumba, bora nikae hapa kwenye hii apartment, nitajisikia amani sana.
Ah, mzee wangu hapana. Kwa hiyo unataka kuniambia umeikimbia nyumba yako yenye thamani ya zaidi ya milioni 500 ile kasiri kwa sababu unaogopa mauzauza ya binadamu?
Ndio bwana, ndio.
Acha kuogopa wachawi mzee wangu. Hebu nipe nafasi mimi nikaishi pale ili nikunyoshee au wachawi. Mimi huwa siogopagi wachawi mimi. Hata siku moja mchawi hajawahi kuniumiza akili yangu. Mimi nitawavuruga vibaya mno.
Alo.
Nipe nafasi tu ya kwenda kuishi pale.
Pale ni uchafu, pachafu tu.
Uchafu sio shida. Nitatafuta vijana, nitawapa hela kidogo, watafanya usafi vizuri kabisa. We nipe ruhusa yako tu ya kwenda kuishi pale kwenye kasri.
Sasa mimi ni nani nikukataze mwanangu? Wewe nishakwambia ndo mrithi wa mali zangu. Kwa hiyo kama umeona mwenyewe unaweza kuyamudu mauzauza, nenda kakae. Nenda, mimi nimekuruhusu kakae. Mimi nitaishi hapa kwenye apartment. Kama nitachoka kukaa hapa basi nitatafuta nyumba nyingine nitanunua, nitaishi. Ile ya Guram siwezi kwenda kule kwa sababu ile nyumba yenye mgogoro pia huwa ina mauzauza sana ile. Nitaiuza tu basi, lakini siwezi kwenda kukaa pale.
Asante sana kwa ruhusa mzee. Yaani kwanza wala usiwe na wasiwasi na mimi. Mimi nitaenda kuishi pale kishua zaidi na hakuna mtu wa kunizuia. Na hao wachawi ambao wanakujaga kukusumbua pale nitawanyoosha. Nitawanyoosha kabisa kwa sababu mimi hadi kuteuliwa kuwa IGP, kupandishwa cheo, maana yake ni kwamba nina matilio. Kingumi mkono niko vizuri. Na pia mimi nimechanjwa. Kwetu nikotoka huko nimeaga, sijatoka tu hivi hivi. Nimetemewa mate na bibi, mza baba, bibi yake vitukuu vyote wamenitemea mate. Niko skangaga, hakuna uchawi unaingia hapa.
Unajisifu sana bwana, inatosha. Mimi nakuaminia wewe, nimekupa ruhusa ya kwenda kukaa pale whatever, tena kaishi maisha yoyote yale unayoyataka wewe. Mimi sikupangii. Umeamua kuingiza wanawake nini, fanya chochote, fanya anasa zote za dunia pale. Ile nyumba kama vipi ni ya kwako kabisa, chukua ile.
Alhamdulillah. Asante sana mzee wangu. Ngoja mimi sasa nikakuminyie hao wachawi. Nitawaminya safari hii. Watakuja kukusimulia. Nitawaminya vibaya mno. Mimi ndio IGP Kombo ambaye tayari nishatuma barua ya maombi ya kuacha kazi. Nataka niache kazi, nihakikishe na kulinda mzee wangu unakuwa salama, na watu wote ambao wana husuda na wewe wamekuzunguka kwa husuda, nitawanyoosha safari hii.
Basi kama kijana inatosha. Inatosha. Sasa ukiongea sana hivyo unakuwa kama Mwijaku sasa.
Sawa mzee wangu, ngoja niishie hapo. Alafu kabla sijaishia hapo, kuna kitu hapa nataka nikuulize kwanza ili nipate majibu yake, halafu ndo nifanye maamuzi. Yule bwana ambaye alikuwa nyuma ya ile kesi ambayo ni kesi yako wewe, yule bwana Guram anataka tumpatie faili la kesi.
Guram,
Je, tumpatie au tusimpatie?
We dogo, nani kakuruhusu ingia humu ndani tena? Nani kakuruhusu ingia humu ndani wewe?
Kumbe bado unanikumbuka mzee, nikajua labda umenisahau.
Ngala yako kabisa. Nikusahau na kusahau vipi wewe? Eh? Kwanza ulitaka kunipaka mafuta ya mnyonyo. Unang'ang'ania kabisa, paka mnyonyo huyo, paka mnyonyo. Mwanaume mwenzio. Pili, mmechukua fedha yangu bilioni 1 wewe na kimada wako yule. Sijui ndo mke wako kweli maskini. Mmenipiga bilioni 1.
Potezea mzee wangu, sahau kuhusu masuala ya spako, sijui mafuta ya mnyonyo, achana nayo kabisa, kwa sababu mimi mwenyewe hapa nina maumivu. Ukinikumbusha kuhusu bilioni 1, moyo wangu unaumia na unateteleka vibaya mno. Ndio maana nimekutafuta popote ulipo, angalau nikufeshi ili tuzungumze.
Dogo, unataka kuzungumza na mimi kitu gani? Una cha kuzungumza na mimi wewe? Eh? Mimi sina chochote saizi, nimekuwa kabwera masikini. Nikijikuna hapa natoka unga tu. Na nyie ndio moja wa watu ambao mmefyatua ubilionia wangu. Mmeufyekelea mbali. Sina kitu saizi, unakuja eti wewe unataka nizungumze na wewe sijui nini. Wewe umekuja kunichanganya akili na kunitia pressure tu wewe. Hebu toka. Bwana toka. Toka.
Jinamizi huyo, kidudu mtu,